فرجا وعجل الله، عجل الله فرجا وعجل الله، عجل الله فرجا وعجل الله، عجل الله فرجا وعجل الله. Tarehe 15 mwezi wa Shaabani ni siku tukufu mno mbele ya Rahmani. Tarehe 15 mwezi wa Shaabani ni siku tukufu mno mbele ya Rahmani. Ni siku anatupangia riziki manani na kadari zetu kwa maisha ya duniani. Na ndiyo siku Imamu amezaliwa, atayeleta amani kwenye dunia. Na ndiyo siku Imamu amezaliwa, atayeleta amani kwenye dunia.
Yeyote aliyekufa bila kumjua imamu wa zama zake, basi amekufa kifo cha kijahilia. Ewe hoja ya Mwenyezi Mungu isiyofichwa, ewe hoja ya Mwenyezi Mungu kwa wote walio mbinguni na ardhini, ewe hoja ya waliotangulia kwa watakaokuja, ewe mtukufu ambaye nyuma yako atasali neno na roho wa Mwenyezi Mungu, ewe kiongozi wa Hizbullah ambalo ndilo kundi la wenye ushindi, hakika watetezi wako ndio wenye kufuzu na maadui zako ndio wenye hasara. Na hakika wewe ni hazina ya kila elimu na mfunguaji wa kila kilichofungwa na msimamishaji wa kila haki na mwondoshaji wa kila upotofu. Ewe Bwana wangu mwelekezaji, nimekuridhia wewe kuwa ndiye imamu wangu, kiongozi na Bwana, kamwe simstahiki yeyote zaidi yako. Nashuhudia kwamba wewe ni haki iliyo thabiti na isiyo na kasoro yoyote, na kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu kuhusu wewe ni haki. Kamwe sina chembe ya shaka kwa urefu wa ghaiba hii na umbali wa zama. Nasubiri na kutegemea siku zako za kudhihiri. Na wewe ni maombezi usiye na upinzani na mpenzi usiyorudishwa nyuma. Tafadhali pokea kazi hii dhalili toka kwa mja dhaifu. Ushike mkono wangu ili niibusu mikono yako mitakatifu. Inua yako mikono yenye tohara, kubali na kila utukufu niombee. Karibu katika simulizi ya historia fupi Imam Mahdi alayhi salam. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Latifa Mohamedi. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi tamati mwa simulizi hii. Karibu.
أسعدتنا منذ الصغار، مهدينا حتى الكبار. أهلا وسهلا بالقمر من آل طه والدرر، من آل طه والدرر. أسعدتنا منذ الصغر، مهدينا حتى الكبر. لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك يا مهدينا، لبيك لبيك.
Imam Mahdi ni nani? Imam Mahdi ni imamu wa 12 katika maimamu wa Ahlul Bait alayhi salam waliohusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa siku ya Ijumaa mwezi 15 Shaaban mwaka 255 Hijiria mjini Samarra huko Iraq, na baba yake ni Imam Hassan Askari alayhi salam, na mama yake alikuwa bibi mwenye heshima aliyojulikana kwa jina la Narjis Khatun. Kutokana na kuzaliwa kwake kuna mambo ya ajabu yalitokeza, ikiwa ni pamoja na kuzaliwa kwake kiasi kwamba hata athari za ujauzito wa mama yake haukuwa wa kawaida na wala hazikuonekana hadharani athari za ujauzito wake. Siri ya jambo hilo nayo iko wazi ya kwamba watawala wa wakati huo wa Bani Abbas walikuwa wamesoma hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maimamu watoharifu kuwa Imam Hassan Askari alayhi salam angelizaa mtoto ambaye angelikuja kuvunja tawala zote za kidhalimu na kidikteta na kuangamiza kambi zote za upotofu na ufisadi na hatimaye kuijaza ardhi uadilifu na haki. Watawala wa Bani Abbas wakawa wanafuatilia kwa karibu sana maisha ya watu nyumbani kwa Imam Hassan Askari alayhi salam kwa nia ya kuzuia kuzaliwa mtoto huyo, na kama wakiona amezaliwa wamuue mara moja. Hivyo namna ya kuchukuliwa mimba, kuzaliwa na maisha ya baadaye Imam Mahdi alayhi salam hayakuwa na hali ya kawaida. Kwa hakika Mwenyezi Mungu alitaka azaliwe mazingira yaliyofanana na yale ya Nabii Musa alayhi salam.
Maadui wa Imam Mahdi walitumia mbinu ile ile iliyotumiwa na majasusi wa Firauni waliofanya ujasusi na njama kubwa za kutaka kumuua Nabii Musa akiwa bado mdogo. Hata hivyo, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake alimuokoa mtume wake huyo. Watawala wa Bani Abbas nao walitaka kuzuia kuzaliwa kwa Imam Mahdi alayhi salam na kumuua akiwa bado mchanga. Waliwawekea ulinzi mkali mbali na majasusi watu wa nyumba ya Imam Askari alayhi salam. Lakini Mwenyezi Mungu alimlinda hadi leo hii tunasherehekea kuzaliwa kwake. Labbaika ya Mahdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا مدبر الأمور، يا باعث من في القبور، يا مجري البحور، يا ملين الحديد لداود، صل على محمد وآل محمد وافعل بنا ما أنت أهله في الدين والدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Miongoni mwa miujiza aliyokuwa naye Imam Mahdi alayhi salam, kwanza ni kufichwa kwa mimba yake, kuongea akiwa tumboni mwa mama yake, kupiga magoti na kusujudu baada ya kuzaliwa na akisema, nashuhudia ya kwamba hakuna Mungu ila Allah pekee na hana mshirika, na kwamba babu yangu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, baba yangu ni amiri wa waumini. Kisha akataja imamu baada ya imamu hadi kufika kwake. Baada ya hapo akasema, ewe Mwenyezi Mungu, nitekelezee ahadi yangu na uthibitishe nyayo zangu na ijaze ardhi uadilifu na usawa. Msikilizaji, ni maneno ya Imam Mahdi pindi tu amezaliwa. Imam Hassan Askari alimtambulisha rasmi Imam Mahdi alayhi salam mbele ya wafuasi wake waadilifu ili wawe ni mashahidi wa haki kuhusu kuzaliwa kwa Imam Mahdi alayhi salam. Hii ilikuwa ni kukamilisha hoja ili asije yeyote akakanusha kuhusu kuzaliwa kwake. Baada ya kuzaliwa, jambo hili liliwekwa siri. Imam Hassan Askari alayhi salam aliwafahamisha wachache tu miongoni mwa wafuasi wake ambao ni waaminifu. Abu Ghanim, mmoja katika wahudumu wa Imam Hassan Askari alayhi salam, alisema siku ya tatu baada ya kuzaliwa Imam Mahdi, baba yake Imam Hassan alimleta mbele ya wafuasi wake na kumtambulisha kwa kusema, huyu ndiye waliyu amiri wenu, yaani bwana mwenye mamlaka ya kuwatawalia mambo yenu na wasi wangu. Yeye ndiye Qaim anayesubiriwa na walimwengu pindi ulimwengu utakapojaa dhulma na jeuri, basi atadhihiri na kujaza haki na uadilifu. Ghaiba ya Imamu ni kule kutoonekana na kutofahamika na watu.
ambapo ghaiba ndogo ilianza mwaka 200 kuendelea kwa miaka 69. Katika ghaiba ndogo Imamu hakuonekana wala kuwasiliana na watu moja kwa moja, bali aliwasiliana na watu kwa njia ya wawakilishi wanne ambao walikuwa miongoni mwa wafuasi watukufu wa Imamu na watiifu wake. Katika ghaiba kubwa ambayo ilianza mwaka 329 baada ya kufariki naibu wa nne. Hii ilikuwa ni mwanzo Imamu kutoonekana wala kuwa na mawasiliano na yeyote kama wakili wake, kama vile jua linavyokuwa nyuma ya mawingu na kuendelea kuangazia ulimwengu, ndivyo Imamu wa zama hizi, khalifa wa Mtume, alivyotoweka machoni mwa walimwengu akisubiri siku ya kudhihiri. Mpenzi msikilizaji, maneno mengi ni sumu, ila machache kuwa sukari. Umepata kusikiliza historia fupi ya Imam Mahdi alayhi salam, kuanzia kuzaliwa kwake na sababu za kuwa mafichoni hadi leo hii. Nikushukuru wewe ulioweza kuwa nami ukisikiliza na kutizama Shuhadaa Media kuanzia mwanzo hadi hapa nilipofika. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zijazo. Kwa niaba waliofanikisha kipindi hiki, msimuliaji na mwandaaji wako ni mimi Latifa Mohamedi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا فرج الله، يا فرج الله، يا فرج الله.
تدري صار يا المهدي هاك اخبار، يا المهدي حال الثار، يا المهدي يا فرج الله، يا فرج الله. تدري صار يا المهدي هاك اخبار، يا المهدي حال الثار، يا المهدي يا فرج الله، يا فرج الله.